Nĩ njega.
Eneo la Ithanga lililoko katika maeneo kame katika kaunti ya Murang'a limekuwa likikumbwa na makali ya njaa hasa wakati wa kiangazi. Hili limewafanya wakazi kutegemea msaada kwa kiasi kikubwa, ila kwa sasa mikakati imewekwa kujaribu kuibadilisha taswira hiyo. Sasa barabara ya kilomita 65 imejengwa kutoka Makuyu hadi Ithanga na kurahisisha usafiri.
Tukitoka hapa kuenda Makuyu tunaenda dakika chache tu tukapika huko. Tulikuwa tunaenda mchana mzima, tukaenda tukachoka, lakini wakati huu hakuna kuchoka.
Mbali na hayo, juhudi za kuanzishia ufugaji wa samaki zimeanzishwa na kila mkulima kupewa samaki 500 kuanza ufugaji katika juhudi za kuhakikishia kuwa kuna kuwepo na chakula cha kutosha.
Kutafaulu sana hapa huo upande wa ufugaji wa samaki, sababu ya ile weather iko hapa ndio ile inatakikana.
Wananchi wamekuwa na shida sana, ile wakati wa kiangazi kupata maji imekuwa ni shida, lakini sasa tumeshirikiana na serikali tukachimbia wakulima zaidi ya 400.
Hili ni shamba la Joseph Mutuku, mzee wa miaka 68 ambaye juhudi zake za kilimo katika eneo hili kame zimewashangaza wengi. Hapa anapanda vitunguu, machungwa na pia nyanya.
Sasa imegeuka, hata mashamba yamekuwa valuable. Huku shamba tulikuwa tunauza eka moja shilingi 80,000. Sasa una milioni huwezi pata.
Mutuku anaelezea sababu kuu zilizofanya Ithanga kuwa kame.
Kwa unakuta miti watu wamekata kwa wingi, mvua ikaanza kuwa chini.
Cabbage moja ilikuwa inauziwa wananchi shilingi 120. Lakini kwa sababu ya hizi water pan tumechimba, sasa unapata mboga zimekuwa mingi, ukienda kwa soko unauziwa shilingi 20 ama 30, na kwa hivyo wananchi wameweza kupata mboga ya kukula.
Iwapo hatua za kuikwamua Ithanga kiuchumi itaendelezwa na serikali kama ilivyoanzisha, basi huenda ikawa taswira ya eneo hili ikabadilika pakubwa katika siku zijazo. Hii ndio taswira katika eneo la Ithanga katika eneo bunge la Gatanga, ambapo ni maeneo yalifahamika kama kuwa kavu zaidi katika eneo hili, lakini wakulima wanaahidi kwamba ni wakati waweze kuboresha ukulima katika eneo hili. Alfred Maina, K24 kutoka kaunti ya Murang'a.